Mbolea inapatikana wilaya nzima. Jumla ya kilo 25,000 za mbolea zimekuja Ngara.
Kilimo bila mbolea sasa basi. Mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Luholo amaliza kilio cha mbolea kwa wananchi wilayani humo. Akizungumza na wananchi wa kata ya Murusagamba wilayani Ngara mkoani Kagera, ametoa rai kwa wananchi kutumia mbolea hiyo kupandia na kukuzia mazao mbalimbali hususan zao la kahawa na parachichi ili kunufaika na kilimo chenye tija.
Mbolea ya kupandia na kukuzia, yaani NPK, kilo 15,000. Mbolea ya kukuzia mimea, yaani urea, kilo 5,000. Sasa bei ya mbolea hii ina hela ya Mama Samia. Kwa mfano, bei ya mbolea inatofautiana kata moja baada ya nyingine kulingana na umbali inapopelekwa. Kwa mfano, Murusagamba wadi, bei ya jumla ya mauzo ya jumla shilingi 76,231, lakini serikali imetoa shilingi 7,744 kama ruzuku ya serikali ili kupunguza bei. Kwa mwananchi, ni matarajio yangu kwamba bei hii utaipata kwa shilingi 68,487 badala ya shilingi 76,000. Kuna punguzo la shilingi 7,000. Makofi na vigelegele kwa Dr. Samia. Nitamuomba mtaalamu atuambie huo mfuko mmoja unaweza kuhudumia ukubwa gani wa shamba. Maana unaweza ukaona ni nyingi hela, lakini unaweza ukaweka eneo kubwa la shamba. Sasa mbolea inapatikana wilaya nzima. Ili upate mbolea ya ruzuku unatakiwa kujiandikisha kwa afisa ugani. Nyie mnawaita maafisa kilimo. CCM oye! Niseme tu kwamba nimefurahi kushiriki kwenye zoezi la ugawaji wa mbolea ya ruzuku tuliotumiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwasaidia wakulima ili waweze kulima kilimo chenye tija. Yote kwa pamoja, mpigieni makofi na vigelegele Rais Samia.
Aidha, mwenyekiti wa Ngara Farmers Cooperative Company Limited ndugu Jason Wilson Peter amewataarifu wakulima wote na wananchi wilayani Ngara kuwa mbolea inapatikana katika ofisi za Ngara Farmers.
Ndugu wananchi wa Murusagamba, tumekuwa na zoezi la kusambaza mbolea katika wilaya yetu ya Ngara. Sisi kama mawakala na kimkoa, sisi ndio tulitangulia kupata leseni ya kusambaza mbolea hii ya ruzuku ili kila mwananchi wa Tanzania aweze kufaidi matunda ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kusema hayo, nimuombe Mheshimiwa mbunge atatuzindulia zoezi la kusambaza hii mbolea katika tarafa hii ya Murusagamba. Tulianza na kata ya Rusumo, tukaja kata ya Rulenge, kwa tukamalizia kata ya Murusagamba. Watu walio wengi walikuwa wanauliza maswali, hivi ni kwa nini tumekuja na mbolea kiduchu au kidogo? Jawabu ni hapana, mbolea imekuja nyingi. Tunategemea hii shehena ya tani 25 ikiisha au kabla haijaisha, Jumanne ijayo, wakati Mheshimiwa mbunge anazindua kitalu cha miche ya kahawa huko Nyamawa, miche milioni 1 aliyoitoa, sisi tutakuwa tunaendelea na zoezi la kusambaza mbolea kwa mazingira ambayo itakuwa imeshapungua.
Ni mimi shangazi wa Aunty Julie TV. Usisahau kusubscribe, like na comment, bila kusahau kwamba tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa majina ya Aunty.